Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali nchini CAG Profesa Mussa Assad ametetea kauli yake kuwa bunge ni dhaifu na kusema neno hilo amekuwa akilitumia mara kwa mara kwenye ripoti zake. Profesa Assad ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari ikiwa ni saa chache baada ya Spika Ndugai kusema ni lazima kiongozi huyo afike kwenye kikao cha kamati ya maadili ili kujibu madai ya kauli yake. Assad amesema, mpaka hivi sasa ninaamini nina mahusiano yenye tija kati yangu na bunge zima na lazima uhusiano huu tuuenzi, na majibu yangu ya kuwa dhaifu ni ya kawaida na hayakuwa na nia ya kudhalilisha bunge. Maneno kama dhaifu au mapungufu ni lugha za kawaida sana kwa wakaguzi katika kutoa maoni ya utendaji na mifumo kwenye taasisi mbalimbali. Ndiyo maana kwenye ripoti zangu nimelitumia mara kwa mara, ameongeza CAG. Aidha, kiongozi huyo ameeleza kuwa Januari 21 atafika mbele ya kamati ya maadili ya bunge ili kueleza madai yanayomkabili kama barua iliyopatiwa Januari 15 mwaka huu. Nikusihi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter, na pia usisahau kubonyeza alama subscribe ili uweze kupata zile stori kali za kila siku.